Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa kweli hiyo ndio kazi kubwa. Mheshimiwa, tunampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Daktari kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanyia nchi yetu. Mama Samia ni rais mahiri, ni rais mbunifu, ni rais mwenye huruma, ni rais anayependa watu, anayeipenda nchi yake. Mama Samia ana sifa zote za kuwa rais, na sisi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Mama Samia miaka 5 tena inamhusu, na tunaamini kwamba nchi yetu itapata maendeleo zaidi chini ya uongozi wa Mama Samia. Amehamasisha jambo hili la uchaguzi, na sisi halmashauri ya wilaya Korogwe tumejitahidi kuhamasisha. Tumeandikisha wananchi kwa asilimia 106. Kwa kweli ni tumevuka lengo. Kwa hiyo hata kwenye uchaguzi huu tunataka kumhakikishia Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe ndugu yetu Mwakilema kwamba sisi madiwani tutaenda kuhamasisha wananchi wetu wapige kura kama ambavyo wamehamasika kwenye uandikishaji wa daftari. Na hata uchaguzi mkuu naamini chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kitashinda kwa asilimia kubwa. Mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni diwani, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa hiyo kazi ya kuhamasisha wapiga kura wetu wakapige kura ili chama chetu kishinde na kiendelee kushika dola, tutaenda kuifanya.
Majina naitwa Helen.
Sauti sasa, sauti.
Kwa majina naitwa Helen Mbonia Mshana, mkuu wa idara ya utumishi na usimamizi wa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Na vijana nawahamasisha wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, lakini pia vijana tunaamini ya kwamba ni nguvu kazi. Hivyo kama wakijitokeza kwa wingi itakuwa ni chachu ya maendeleo katika maeneo yetu, hususan katika halmashauri yetu ya wilaya ya Korogwe.
Mheshimiwa DC amezungumzia habari ya namna ya kuipambania ile asilimia zaidi ya 100 ya kujiandikisha wapiga kura. Sisi tuseme na mimi niseme kwenye kata yangu, mfano ile kata ya Makumba tuliandikisha kwa asilimia 105. Kwanza ni muahidi Mheshimiwa DC kwamba tunakwenda kupiga kura kwa asilimia 105. Na hili ni namna ambavyo tunaamini wananchi wa Makumba, wananchi wa Korogwe wanajiridhisha, yani wameridhishwa na kazi nzuri anazozifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kulijenga taifa hili. Ukiona watu wamejitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha kwenda kwenye kupiga kura, tafsiri yake wameridhishwa na mwenendo wa utawala uliokuwepo madarakani. Sisi Wanakorogwe tunasema tutaendelea kumwenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kumwenzi Mheshimiwa Timotheo mbunge wa Korogwe Vijijini na viongozi wengine wote, kwa sababu kazi wanayoifanya sio upendeleo. Vitendo vyao vinaonyesha namna ambavyo wanajenga Korogwe yetu.
Kwa jina naitwa Frank Kimweli. Ni kijana wa bodaboda kutoka halmashauri ya Korogwe. Mimi kama kijana nimehamasika sana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumezingatia, tumekuwa tukiona matangazo mbalimbali katika mitaa ambayo kwa kitangazwa na pamoja na kushiriki zoezi la uandikishwaji. Kikweli zoezi la uandikishwaji imeenda vizuri katika kata zetu na maeneo yetu. Hasa mimi mwenyewe kama kijana wa bodaboda nimejiandikisha na nitashiriki kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwa ndio nafasi yangu ya kumchagua kiongozi nayemtaka. Na kama vijana tumehamasishana sana katika makundi yetu ya bodaboda ili vijana wa bodaboda wenyewe kuweza kushiriki katika kuwachagua viongozi pamoja na kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika nafasi za serikali ili kuweza kuwaongoza wananchi na kuletea maendeleo.